Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Lakini kitu nahitaji kukukumbusha, siku yoyote ile akatokea mtu kaja, unasikia hodi, be very careful.
Au pengine kama kuna shida yoyote ambapo ilitokea kabla ya jambo kwa Brenda, umewahi kuhisi iko kitu?
Sijawahi kuhisi.
Ila nakuomba, niko chini ya miguu yako. Please, naomba angalau
Acha ujinga bwana wewe.
Hello? Nipendeza kile.
Hivi ni shikamoo au habari itakuwa nzuri zaidi.
Habari. Karibu Shakila.
Oh. Ni jambo moja tu nimekuja kuambia. Kodi imeishia leo hapa. Anyway, kama utahitaji kuendelea kumlipia kazi wako it's okay. But kodi imeisha leo. Kwa hiyo inawezekana ndani ya masaa 24 utakuwa umeshaondoka katika hiyo nyumba. Na kiufupi nilivyochukua huyo mtu mwenyewe na kawaida ya kuweka furniture each and everything, maybe utaondoka na nguo zako tu, labda na yale mapazia mengine ya kijani, lakini hivi vitu vingine karibia vyote nimevikuta humu ndani.
Shakila, excuse me.
Nini sasa? Si nilikwambia kwani ni kitu kigeni?
Ndio Shakila uliniambia, lakini sio hivyo. Yaani umekuja tu unaniambia kodi imeisha leo.
Ah, kwani huu wimbo nimeanza kuimba lini?
No Shakila, sasa ndugu yangu mimi nampeleka wapi? Eh?
Uzuri ni wa kwako, si wa kwangu.
No Shakila, usichukulie hivyo kirahisi. Mimi huyu nampeleka wapi? Anaye mwenyewe anajisikiaje moyoni mwake?
Kwani before alikuwa anakaa wapi? Alikuwa anakaa mtini. Baba, mkataa kwao ni mtumwa. Hata kama ni kwenye kijumba cha kuinama hivi ndio kwao. Hata kama awe natoka sijui wapi ndio kwao. Ni hilo tu nikuja kukupa taarifa. Kwa hiyo watu ukitaka kuhamia kule ni juu yako wewe mwenyewe. Pack your things, tuondoke. Au kama unataka kuagana kumaanisha na kazi wako, the beautiful one.
Shakila.
Hey, kwani ni mbaya?
No Shakila.
She's very beautiful. Amesuka nywele zake saba sijui jamani. You look very beautiful. Hilo tu nitaka nikwambie. Kuna kingine?
No Shakila. Please understand basi. Shakila, mimi ni
Levi. Take care of your cousin. Cousin, bye.
No, why?
Next.
Next what? Unaniuliza tena next Dana? Really? Wewe hujaona Shakila alichoniambia hapa mimi? Eh? So you ask me next. Kweli next. Mimi nitaenda kuhifadhi wapi? Eh? As you know kwamba maisha yangu sasa hivi bado sijaweka vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji angalau at least nijue nafanyaje ili kukusaidia wewe. Come on, why you shake your head like this?
Okay.
What does it mean?
Shakila ndo kashasema kodi imeisha. So
Okay, so
Au labda nikurahisishie swali. Unafanyaje?
Mimi nataka nikuache mzee. Unashaanza kupigiwa simu na watu hapa.
Sasa
Okay baba, sorry. Nitakupigia kama dakika 5 hivi ndugu yangu, na kikao muhimu na naongea na baba hapa. Sawa. Sorry baba. Ndio huyu jamaa ambaye ananisubiri nataka nikaonane naye.
haina neno. Lakini sasa Bill, kwa nini usihamie hapa kwa kaa moja kwa moja? Kwa sababu hii mara umekuja, umekaa siku moja, mara umeondoka siku mbili huonekani, mara umekuja. Sio nzuri.
Ni kweli unachosema mzee. Na ingependeza kukaa hapa, lakini naona kutokana na ratiba zangu na baadhi ya kazi zangu na shughuli zangu, nahisi kama nitakuwa msumbufu kidogo kwa kukaa hapa nyumbani, maana muda mwingine naweza nikarudi nachelewa na nini. Kwa hiyo nikawa
Kwani kuna kitu gani kinakubana hapa? Hapa si uko huru tu.
ni kweli?
Sasa ni bora ukae moja kwa moja tu. Hapa ni nyumbani kwako. Kuna mtu anakimbia nyumbani kwake?
Hapana. Sasa shida iliyopo pia, ninapokaa nimeshalipia kodi ya muda mrefu.
Achana nayo hiyo. Hiyo kodi kama hela imekwenda imekwenda, ikajipatia riziki yake mwenye nyumba. Lakini wewe njoo kae, njoo kae.
Hapo unanipa mtihani unaponiambia swala la kukaa hapa.
Yeah, that's the point. Nina okay. Okay, ni hivi. I have some friends ambao nawategemea na expect pia watanipa, lakini I don't know when. Hiyo ni option ya kwanza, lakini ya pili nafikiri nitaangalia alternative ambayo inaweza ikatusaidia, ambayo mimi na wewe tupate, au mimi nijitahidi nipate pesa kwa ajili ya kupangia sehemu itakayokuwa nzuri kwako.
Hivi Shakila sikasema ni leo ndo kodi inaisha. Kwa hiyo ina maana baada ya masaa 24 hii nyumba itakuwa sio mali yako. Kwa nilivyoelewa mimi. Si ndio?
Okay, you are right.
Okay. Kwa mimi nachotaka kujua ni kitu kimoja tu kwamba wewe utaenda kuishi wapi?
Mimi I think mi siwezi kukosa sehemu ya kukaa.
Shakila kwambia upake vitu vyako hapa. Ndio maana nakuuliza unaenda kuishi wapi? Najua kama una ndugu, najua kama una friends, najua kama una
Okay. I will try my level best. Nitajua wapi nitachagua kwa sababu hata nikisema sasa hivi siwezi kutoa jibu ambalo lililo sahihi. Issue kubwa ni mimi kuangalia namna gani ambavyo wewe nitakusaidia.
Kwa hiyo utaenda kukaa kwa Shakila. Just be honest with me. Yaani huna haja kuzunguka round the bush. Speak straight, nikuelewe. Utaenda kukaa wapi?
Okay. I'm sorry, nitaenda kukaa kwa Shakila.
Oh.
Lakini for the short time, for the short time, Diana.
Hicho ndio nilichokuwa nakiexpect kutoka kwa Levi Washington. Okay. In short, sawa. Utaenda kukaa kwa Shakila.
For the short time, lakini understand it.
Utaenda kukaa kwa Shakila.
Okay.
Sawa. And mimi wapi nitakaa, sidhani kama ni business yako tena kwa sasa hivi. Kwa sababu kama unakumbuka kuna siku nilikwambia kwamba mwenye hii nyumba ni binamu yangu mimi. Anaitwa Carlos Shakazulu. Ama kwa maana nyingine babake na Lisa ndo babake na Carlos. Kwa hii nyumba ni ya Carlos. And kitu kingine ambacho hujui kama, yani nakupa kama additional, nishaongea na Carlos muda mrefu tu. Kwa hiyo anayesimamia hii nyumba na kila unachokiona humu ndani.
So Diana,
Kwa hiyo Mr. Levi,
no, I'm serious, Diana. So huko radhi mimi unione na kosa kila kitu.
Oh, umechagua mwenyewe, mimi nikufanyeje? Au uli expect kwamba nitakuja nikwambie Levi nahitaji kukubeba mgongoni na turubai labda ili ujitambue kwamba wewe ni mtoto wa kiume unatakiwa una maamuzi yako?
Sina muda wa kupoteza.
Princess.
Sawa? Pack your things.
Princess, you're No, Princess, you are wrong.
Go to Shakira. Sawa? Nikirudi sitaki nikukute.
No. No, Princess Diana.
Nisikukute. Nisikukute. Kiswahili fasaha hicho nimeongea.
Na mimi nilisha plan kwa kipindi hiki au kwa miaka hii ambapo nimefikia. Niliona ni muda mzuri sana kuanza kujitegemea mwenyewe, isipokuwa kama swala la kuja nyumbani kama hivi, nitakuwa nakuja mara kwa mara kukusalimia na kuja naondoka, lakini sio kukaa moja kwa moja.
Hakuna mtihani kwa mtu kukaa nyumbani kwao. Eh? Wewe nenda safari zako, lakini naomba ufikirie hili ninalokuambia. Uje ukae hapa. Mimi nataka ukae na mimi hapa. Ukae na wenzio hapa.
Baba Mr. Morgan, unajua kuna ule msemo wa vijana wanasema ukifika umri fulani ni beta kuanza kujitegemea kuliko unafika hadi umri fulani ukawa bado tegemezi, ukawa bado unategemea familia, unategemea mzee au mama au nani akusaidie. Kwa hiyo nikachukua nafasi hiyo kama ya mimi pia kujiongoza na kutaka kuendelea kuishi tu mwenyewe. Na ndio maana nikasema usijali, kwa sababu najua unanipenda, unatamani kuwa tunaishi wote, na kwa muda mrefu hatukuwa tumeishi wote kwa sababu hukuwa unanifahamu. Kwa hiyo mimi badala yake nitakuwa najitahidi kuwa nakuja, nakaa wiki, nakaa siku tatu.
Kujitegemea ni hatua, unajua. Nataka sasa uanzie maisha hapa, alafu utajitegemea. Sawa? Nenda kalifikirie hilo. Wewe nenda zako kalifikirie.
Basi sawa pata, mimi acha nikukimbie. Nafikiri tutawasiliana.
Desmond.
Yes, brother.
Nina shida kidogo ambayo mimi sasa hivi pale kwangu napokaa,
Aha.
I mean, siendelee tena kuishi pale. Shakila amenihitaji niende nikaishi naye, na hataki kabisa kuendelea mimi kuniona nikiwa nakaa pale. Na mbaya zaidi, anaendelea kukaa pale ni Diana. Na kitu ambacho kilicho ni surprise, Diana anafahamiana na mwenye ile nyumba, na yeye inavyoonekana amempa authority ya kuendelea kuishi pale. Kwa hiyo mapenzi yangu ama mahusiano yangu mimi na Diana yameshakuwa dilema. And imekuja kwa wakati ambao ni mbaya, ambao unafahamu kabisa hali yangu sio nzuri. Namtegemea Shakila karibia kila kitu. Sasa nikaona niweze kuongea na wewe kwamba kuna maneno ambayo ya kihekima kama brother wangu unaweza kunisaidia. Ndio maana nimekuita hapa. I'm serious, yani niko dilema sana brother. Serious.
Kwa sasa hivi unakaa
Yani sasa hivi namaanisha naenda kuishi kwa Shakila. Sina tena nyumba ya kuweza kukaa mwenyewe.
hivi Levi, huyu Diana kwa nini amekuwa ni mtu ambaye amekuingia sana kwenye kichwa chako? Yaani ukija kwangu ukiongea dakika sifuri Diana. Alafu hili swala la Shakira silishakueleza mimi mara kwanza. Sasa na wewe kwa nini basi kama kweli huyu Diana kila saa Diana Diana, kwa nini sasa wewe unakwenda kukaa kwa Shakira? Kwa nini usibaki na Diana? Kwa nini ulichukua maamuzi ukachagua kwenda kwa Shakira?
Yaani kaka, of course unazungumza ni pointi na mimi sikatai. Lakini nampenda Diana sana. Ila kwa Shakila unafahamu naishi kwa sababu gani? Naishi ni kwa sababu ni mwanamke pekee anaweza kuniwezesha mimi kiuchumi.
There is where I don't understand. Kila siku sikuelewi Levi hapo. Hivi kweli wewe ni mtu kweli Levi? Look at yourself, ni mtu wa kuongea kweli kuhusu kiuchumi? Eh? Okay, after all, kwa nini unashindwa kwa Lucy, unashindwa kumwambia ukweli Lucy? Kwa nini usimweleze the whole situation?
Da. Yaani sina hata cha kuongea, yaani kikubwa hata nashindwa kuelewa. Real kabisa yani Mr. Robin. Na naona kabisa una mazingira magumu sana. Una situation ambayo kiupande zote mbili, yani najua hadi time ambayo uko nayo sasa hizi.
Yeah, ni mambo ambayo yanapita, mambo ya dunia yanapita. Lakini uzuri ni kwamba Polisi wanafanya kazi yao na inaenda vizuri sana. Na walikuja nyumbani, of course walichukua hadi pale sumu ilipokuwa. Bahati nzuri ilikuwa pale nyumbani.
Sumu.
Yes. Na wanaondoka nayo kwa ajili ya kupima fingerprints. Kwa hiyo nahisi baada ya muda mfupi sana itakuwa iko vizuri.
I say, ina maana kwa kumbe polisi washafika hadi nyumbani na washabahatika kujua kwamba kulikuwa kuna sumu.
Yes. Walikuja. Kwa hiyo baada ya kuwa wamekuja, kwa sababu kitu kimoja kikubwa ambacho tulikifanya ni kwamba tulikuja kukuta sumu kwenye kabati ya nani ya jikoni. Baada ya kuona ile sumu, kaona okay, tufuate taratibu zote ambazo zinaweza zikawa ni za msingi sana. Waita polisi, polisi wamekuja, wakaona bora waondoke nayo. Kutoka nayo wapime fingerprints. Nafikiri baada ya muda mfupi within one week tutapata taarifa. Yeah.
Lakini watu wana roho mbaya. Yaani watu hawa binadamu bwana, siku zote binadamu ndio hufanya binadamu zao waonekane wabaya. Na pindi tu watakapokuwa wamefanya ubaya huo, hakika yeyote anayekatiza mbele yake anakuwa mtu mbaya zaidi. Kwa binadamu sio watu wazuri hata kidogo.
Eh? In spite Lucy, umetoka state. Mzee Washington amekupa pesa ya kuja kuinvest kama the way nilivyokuja mimi. Lakini wewe instead ya kufanya investment, kufanya vitu vya msingi, umekula bata, umespend na hao wadada na nini. Lucy, she's there. Yaani sijui, yani unavyoniambia sijui yani nifanyeje. Yani
Desmond, my brother. Of course, yani unachokisema ni sahihi, nimekula bata, lakini sio wakati wa kujilaumu, ila ukumbuke maisha yangu mimi na wewe hayana tofauti. Ni sawa na wewe unavyomfanyia huyu dada nani Sasha. Maisha ya Sasha na nani na huyu dada anayepaka bleach yule Susan. The same na mimi na wewe ambao tunakuta tuna hiyo tatizo kwenye mahusiano.
mwangalia mwenyewe hapo, you wanted to mention Lucy. Lucy ndio mwanamke, rudi pale, unamjua tangu tunakaa state. Kama umeshindwa vyote hivyo basi njoo Rome, njoo kae pale home.
Wapi?
Kwangu utaenda wapi sasa? Mimi siwezi kukubali wewe uende ukakae na yule Shakira. Trust me. Nilivumilia kwa Diana, nikokuacha kama mtu mzima ufanye choices zako mwenyewe, lakini sasa naona unakwenda unapotea mdogo wangu. Kama mimi ni brother wako, umeniita kunisikiza ushauri wangu. Njoo kwangu, jipange tena. Me I believe wewe you're very intelligent. Sawa? Unaweza ukafanya ukaweza, mbona state ulikuwa unafanya mambo yako vizuri tu. Unaweza ukajipanga, stick to Lucy, ongea na Lucy, achana na Shakira, sijui princess, sijui nini. Keep it that. Baki nenda kwa Lucy. Njoo pale tuanze moja, brother, kuna hiki na hiki na hiki tufanye.
Okay. Sawa basi brother. Mimi nafikiri issue yako ya kuja kuishi pale kwako. Nitajaribu nijifikirie angalau.
Sio kwangu, kwetu pale. You're my brother.
No, come on, that's your house. Sio ya kwangu mimi.
Sasa unafikiri
Lakini nitafikiria brother. Sawa.
fanya hivyo seriously, yani men's talk, achana na hizi drama drama.
I know.
Do your life, brother.
We are supposed to act like a man, lakini nashukuru sana.
Aha. Kumbe sumu unazijua.
That's why I love you, Desmond.
Tuwenzetu bwana.
Keep it up.
Yeah, I don't know.
Kawaida tunajifunza kutokana na makosa, lakini pale ambapo inakuwa mtu mi nashindwa kuelewa inakuja kujaje mpaka mtu anafika hatua ya kuwa na nguvu, anajivika madaraka ambayo anahisi kwamba yuko tayari kutoa roho ya mtu mwingine.
Au mimi nashauri kama vipi, unaweza tu ukasamehe tu ukamwachia Mungu au afanye tu miujiza yake, kwa sababu mpaka sasa hizi Brenda at least anaendelea kupumua. Ni mambo tu ya Mwenyezi Mungu tukamwachia yeye. Maana binadamu bwana, binadamu bwana. Binadamu sio watu wazuri. Da.
Okay, tutayajua. Tutajua kadri ambavyo yanakwenda. Tutajua. Nafikiri kwa vile ishaingia mikononi mwa serikali, mikononi mwa polisi, kila kitu chote kitakuwa kiko mikononi mwao. Anyway, nafikiri tunaweza tukakaa sehemu tukapata hata kinywaji. Tutafute sehemu tukae tupate kinywaji kidogo.
Na mimi leo siko vizuri sana. Labda tu nikusindikize upate kinywaji wewe. Kiukweli
Unamaanisha nini?
yani niko fresh lakini siko fresh hivyo. Kwa hiyo usijali, unaweza kukaa, najisikia vibaya vibaya tu.
Unaumwa? Basi kesho njoo hospitali.
Eti eh? Basi sawa.
Okay, poa. Tunaweza tukakaa hapa.
Lete habari kama kawaida yako. Umetupia, umependeza.
Asante Lakini Diana, usinifiche kitu hata kimoja. Sawa.
Nasikiliza.
Kati yako na Brenda kuna nini?
Mimi na Brenda. Jamani, hamna kitu.
Kweli?
Kwa nini umeuliza hivyo?
Mungu anakuona Diana.
Eti Mungu ananiona. Kwa nini umeuliza hivyo?
Nataka tu nijue.
Hamna kitu.
Sasa mbona hapendi mimi nikiwa na wewe?
Sijui kwa nini mwenyewe, labda sijui. Au labda anahisi mimi ni bad influence kwako labda.
Nyie ficheni tu haya maradhi, atawaumbua shauri yenu.
Kwani kakwambiaje? Kwani kakwambiaje kuhusu mimi?
Mimi kaniambia tu hivyo kwamba mimi sipendi ninavyowaona na Princess. Sasa nikajiuliza shida nini?
Haukumuuliza kwa nini?
Yeye alisema tu hivyo, hakuwa na sababu kabisa ile strong. Kwa hiyo sasa nikasema hapa lazima nikufungie safari. Niambie ukweli.
Usiniambie kwamba ndio umetoka nyumbani umekuja hapa kwa ajili ya kuniuliza hicho kitu.
Yaani ndio hivyo kweli, sikufichi. Basi niambie, mimi na wewe si tumeshibana.
Sikiza nikwambie Lucy. Mimi sina chochote cha kuficha au chochote na Brenda. Sawa, nikakuficha. Yaani mimi. Ila nikikwambia mambo ya Brenda unaweza ukafa. Kwa hiyo to be in a safe side, bora ubaki hivyo hivyo uyajue. Na nahisi anakukataza uwe karibu na mimi kwa sababu anajua kwamba mimi najua maovu yake.
Okay. Asante kwa ushirikiano wako. See you later.
Kazi yangu inakaribia kukamilika. Stay tuned, Brenda. I'm Princess. Timu watu shindwe aka.
Kwa hiyo kiukweli umenipa ushirikiano mzuri, nimependa sana hadi nimeweza kugundua kwamba kumbe Bill ni drug dealer.
Anasema nadhani amemuona mtu kama Irene.
Unafikiri mimi nina muda wa kupoteza kuendelea kukusubiri wewe utoke hiyo namba 4 urudi namba 1?